Nyota ambao tumewaona kule wa Young Africans Rwanda, kiwango chao, taswira yao tunaiona. Kwa hiyo tunaijua Young Africans inacheza vipi, wachezaji wao wakoje. Lakini nyinyi wachezaji wengi ni wapya, wakisalia wachache wakina Mukono wa kikosi cha kwanza katika kikosi chenu, unadhani itakuwa test ya namna gani? Yaani kwa wewe unavyofikiria sasa, ukiangalia timu yako mabalaa mlofanya Morogoro,
Unajua, nafikiri watu ambao watabahatika kuiona hiyo mechi, hata wale wapinzani wetu ambao tutacheza nao, kama una washikaji zako pale ndani utawapigia simu kesho waulize bana, Fountain Gate ni timu ya namna gani? Sasa sisi tuna timu ambayo inaweza kashinda kwenye uwanja wowote, ni timu ambayo inaweza kumfunga mtu yoyote. Tuna hiyo timu yoyote ile, tuna hiyo timu na kitu ambacho sisi tumepanga.
yoyote,
Unajua sikuwa na mpango wa kusema kwamba tunacheza na nani, kwa sababu nilisema tuna mechi mbili za kirafiki, na jana wakati nazungumza nilipapa matokeo
kwa maana ya dakika 90.
Dakika 90 tutawapa matokeo, na mimi nawaambia wananchi watoe matokeo ya huo mchezo, japo ni wa kirafiki.
Sasa hivi kazi, ujumbe umewachia wao sasa, wao ndio watatoa matokeo sasa.
Wao ndo watatoa matokeo, wataamua kubaki nayo, lakini sisi tumekuja kucheza hii mechi, tutacheza kiushindani japo ni mechi ya kirafiki kwa sababu tunahitaji kuwaona ile level of competition ya wachezaji wetu ipo ya kiwango gani. Tutaenjoy sisi ambao tutakuwa uwanjani na wao pia Young Africans wataenjoy kwenye mchezo wa kesho, na nafikiri pia hata wao watakuwa wamepata kipimo sahihi. Unajua ni mapema sana kuanza kusema huyu bora, huyu sio bora, kwa sababu bado ni mapema. Wote tunaandaa timu zetu. Sisi tumefanya maandalizi mazuri kwenye kipindi hiki na wao pia wamefanya maandalizi kwenye nafasi yao, lakini tutakutana kesho kwenye uwanja wa mechi. Nadhani wao watakuwa na simulizi nzuri za kwenda kusimulia huko nje kwamba Fountain Gate ni timu ya namna gani. Kama una simu ya Haruna Moshi Boban unaweza kumpigia, kama una simu ya Eli Mzozo unaweza kumpigia, kama una namba ya Ramazani Kombo Ridondo, si unazo?
Wote ninazo.
So walikuja Morogoro wao?
Ah, mlicheza nao wale walikuja,
Walikuja. Wewe waulize bana, wale Fountain vipi? Tuliwapa chuma mbili. Sio kuja kucheza mechi ya kirafiki.
wakina Haruna Moshi.
Mzozo ameongea mechi inaanza mpaka inaisha, anaongea yeye tu. Anatoa maelekezo mpaka anachoka. Sisi tunagusa tu, tunatembea tunaenda.
Ah, mpira unapita kwenye njia zake.
Mpira unapita kwenye njia zake.
Mimi nikikutazama sura yako najuaga kabisa hapa ukiwa una timu, sura yako inaonyesha ni kusema msimu huu kweli, maanake wapinzani wajipange.
Kwa hapa naonekanaje? Unajua sisi tumekuwa underrated. Sawa, yani watu wanatuchukulia sisi poa. Ushanielewa? Unajua kuna watu wanatupigia mahesabu ya kwamba miongoni mwa timu ambazo zitashuka ni pamoja na Fountain Gate. Wanajidanganya sana. Wanajidanganya Isaya.
Nyinyi mna nguvu ya soda, yani ukifungua tu ndo ile gesi inajaa, baada ya muda inashuka.
Wanajidanganya.
Yani mkianza mnaanza kwa kasi, kwenye kumaliza sasa Isa.
Wanajidanganya. Sijui mtu anapataje guilt ya sasa hivi ya kusema Fountain Gate, wasipoangalia wanashuka daraja. Sheikh, umeiona timu yetu?
Si mmecheza playoff mwisho?
Sasa yale si hizo si zilipendwa? Hizo zilipendwa.
Fact mtu anatumia.
Yaani manake hiyo ni fact. Okay. Mbona JKT washawahi kucheza playoff na akina Tabora? Mbona hawa wazungumziwi kama ambavyo sisi tunazungumziwa? Na sisi hii tumefanya ni ujanja kimakusudi. Sawa? Makusudi. Ally Kamwe jana, Ally Kamwe, not Ally Kamwe. Ahmed Ally jana amemwambia Ally Kamwe kwamba usiende na maji mtoni. Kwa sisi pia hatujaenda na maji mtoni. Wewe nenda mtoni utakutana na maji. Kwa maana yake wewe njoo uwanjani utaona Fountain Gate. Ndio utajua sasa, je, wewe njoo na timu yako, alafu ndio utaona je, sisi tuna timu au hatuna timu.
Ndio. Bwana King Buzi, mimi katika vitu ambavyo vimeshangaza na msimu uliopita kwenye hii Fountain pre-season, Fountain Gate pre-season, mlileta timu kutoka Kenya
Ile kwenye Tanzanite Day.
Tanzanite Day mlileta, lakini sasa hivi nimeona mmeenda mbali zaidi, mmeandaa tournament na nikajua ni timu za hapa hapa bwana. Nimeona mpaka kuna timu kutoka Ghana, nimeona kutoka timu ikastua watu wakasema, he, mbona kama Fountain mmezamilia sana, na tunawapa pongezi pia, ni kitu kikubwa na imani ni kitu ambacho kitaongeza ushindani, kwa sababu timu kutoka Ghana, timu kutoka Kenya kuja kushiriki ni kitu kikubwa sana.
Unajua, sisi tumekuwa tukifanya vitu kwa namna ya utofauti na hatujawa binafsi kwenye matukio mengi. Kwanza Tanzanite Day itakuwepo Isadede kama kawaida, lakini Tanzanite Pre-Season International Tournament ipo. Kwa sababu Tanzanite Day ni sherehe yetu sisi watu wa Manyara na timu yetu. Alafu Tanzanite Tournament hii ya pre-season ni maalum kwa ajili ya timu ambazo sisi tumezialika. Na nikwambia Isaya, mpaka leo Tunapokea maombi ya kutoka timu. Tunapokea maombi kutoka kwenye timu nyingi tu zikitaka kushiriki hayo mashindano. Kwa sababu mwanzo tulitangaza watu kama wanasuasua tu. Lakini tulivyo sema rasmi sasa tunakwenda kwenye hayo mashindano, maombi yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo maana yake Sasa muda pia hautoshi.
Fungua milango kuziruhusu.
Muda pia hautoshi. Ligi tarehe 16, alafu bado kuna mashindano hapa ya CHAN yanaendelea. Kwa sisi tumepewa tarehe 31 mpaka tarehe 6. Kwa hiyo ukizidisha hapo timu, maana yake sasa itabidi mcheze asubuhi na jioni. Of which pia sio nzuri, itakuwa inaharibu ladha na raha ya mashindano yenyewe. Kwa hiyo msimu huu tunaanza na timu 6, alafu msimu ujao sasa Isaya huenda tukawa tuna timu zaidi ya 10 kwenye mashindano. Ni mashindano ambayo yatakuwa yana mwendelezo. Na sisi tunazialika Simba na Yanga zije. Muda si bado. Simba na Yanga wakiomba tutawafikiria.
Ndio.
Tutawafikiria. Wakiomba wao kuja kwenye hiyo tournament tutawafikiria.
Yaani hii ya sasa hivi.
Sasa hivi.
Wakiomba tu bwana tunaomba tushiriki.
Tutawafikiria.
Nani umemchomoe?
Tutaangalia nani tumchomoe tuwaongeze na yeye waje pale.
Sasa sio mtacheza asubuhi na jioni maana
Hapana, tutaangalia namna gani tutatafuta hata uwanja mwingine ili viwanja viwe vingi kwa sababu tunataka wale watu waone pia quality sisi.
Ndio.
Yaani tukicheza na wale watu watapeleka ujumbe vizuri. Kwa sababu wanasema kana uwalidi ili ufanyeje? Ili unukie.
Kwa hiyo nanyi mnataka mnukie.
Tunataka kunukia na tutanukia msimu huu Isaya. Mimi nakuhakikishia hilo.
Ndio.
Mimi nakuhakikishia. Kwa hiyo Simba na Yanga wakiomba na tunawakaribisha waje. Waje Babati.
Bwana mwanamichezo na mtazamaji mwenzangu, tulikuwa tunazungumza na msemaji wa Fountain Gate Football Club Issa Liponda King Mbuzi. Mbuzi bwana, tunaona vilabu vingine tayari vishatambulisha jezi zao rasmi kuelekea kwenye msimu mpya. Tunamuona Azam FC tayari akiwa anafanya hivyo, mnyama akiwa tayari ameshaweka tarehe ambayo atakwenda ku launch jezi yake rasmi. Young Africans na siku chache naye atafanya hivyo, lakini hatujaona kiupande wenu Fountain Gate kwenye swala la jezi lini, na lakini pia katika jezi hizi ambazo unafikiri msimu huu kwenye shindano la jezi.
Kwani Isaya umesahau kwamba msimu uliopita sisi ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zina jezi kali?
Najua, ndio maana nimekuuliza.
Kwa hiyo na pia tulikuwa watu wa mwisho mwisho pia kutoa jezi zetu. Jezi za msimu huu Isaya, mimi mwenyewe nimeziona mpaka nimeshtuka. Yaani ziko tu kwenye production. Nimeshtuka. Na uzuri pia tumebadilisha supplier, tuko na wakazi suppliers. Kwa hiyo miongoni mwa legacy ambayo wakazi wako nayo ni kutengeneza jezi ambayo ni bora. Isaya, huu utakuwa ni mtoko. Utakuwa ni mtoko. Utakuwa
Ukiweka kwenye hapa top 4 tu tuweke group chake.
Yaani sijaziona jezi nyingine za watu wengine mpya, nimeziona jezi zangu, jezi zetu. Jezi zetu ni nzuri sana. Material wise, muonekano, ile design ya namna ambavyo imewekwa. Jezi zetu ni kali sana. Sisi wenyewe tunaitamani leo kesho itoke tuanze kutamba nayo mtaani. Yeah, kwa tutakuwa tuna jezi kali kuliko timu nyingine zote nchi hii.
Hata mnyama.
Hakuna atakayetufikia Isaya. Kwanza sijui sisi tunabebwa na rangi. Tuna white, tuna dark black, tuna purple.
Rangi zenu nzuri.
Zote rangi nzuri. Yaani chochote ambacho utakiweka kwa watu kinaonekana. Unaona jezi zetu zile tatu, ya ile ya blue, nyeupe na nyeusi. Kuna wakati unakuwa unababaika ipi nzuri kuzidi nyingine. Kwa msimu ni zaidi sasa kwamba jezi ambayo tumeileta, jezi ambayo ipo ni jezi ambayo itakwenda kutengeneza rekodi. Na safari jezi tutauza mpaka mwisho wa msimu. Sababu tulipata hiyo changamoto kwamba msimu umeisha, yani tuko katikati ya msimu na jezi zimeisha. Yaani watu walikuwa wanazigombea zile jezi kama nyama. Kwa msimu huu tutakuja na mzigo wa kutosha. Kwa jezi zitakuwa zinapatikana kwa wingi mpaka mwisho wa msimu, kwa sababu tumeona hitaji la namna ambavyo watu wanapenda kupendeza na jezi zetu, kwa sababu huwa ni jezi ambazo zinamkaa kila mtu. Unajua kuna jezi zingine saa ukivaa hivi mpaka macho yanauma. Yaani mtu kavaa Zipo.
Zipo hizo?
Wewe nyinyi mnazijua? Nyinyi mnazijua?
Tunazijua.
Nyinyi mnazijua. Jezi inakuwa ina marangi rangi ambayo hata haieleweki, lakini sisi jezi yetu tutakuwa na rangi ambayo haiumizi, haichukizi, lakini rangi ambayo inavutia kuvaa.
Mdhamini akiendelea kuwa yule yule.
Mdhamini tutakuwa na mdhamini mwingine lakini soon tu tutaeleza mabadiliko hayo ya sponsors nini na vitu vingine kama hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru sana Isa Mbuzi.
Asante sana Chumvi ya Mawe, Umoja Mataifa.
Shukrani sana bwana. Huyo ni msemaji wa Fountain Gate Football Club, Isa Liponda King Mbuzi akieleza ratiba ya michezo ya kirafiki ambayo wanatarajia kucheza leo wakicheza na Mashujaa Football Club kule Kunduchi, lakini kesho wakicheza na Young Africans KMC, mchezo wa kirafiki mwingine, wakicheza michezo miwili kabla ya kuelekea kule Manyara kwenye mashindano yale ya Fountain Gate Pre-season Tournament ambayo wameandaa wao na kuzialika timu kadhaa. Bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito Obrigado. Niko na beki mchawi, mtoto wa refa ambaye amezoea lawama.